Miezi mitukufu mbele ya Mwenyezi Mungu wa Ta'ala, jalla jalaluhu jalla sha'nuhu. Miezi hiyo iko minne. Ndani ya hiyo miezi minne Ramadhani haimo, na wala haitakuwemo kuchukua fursa ya hiyo minne mpaka siku ya Kiyama. Lakini tu Qur'ani ni nini, tutaitendea nini Qur'ani, ndio utaujua utukufu wa Ramadhani na daraja yake inaweza ikapita hii miezi minne, lakini haimo katika miezi mitukufu ya Allah, kwa sababu Allah ameshatuambia katika Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardh, hakika ya idadi ya miezi ni miezi 12 ndani ya kitabu cha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maandiko ya Allah midadi ya miezi ulimwenguni miezi 12, 12. Toka siku alipoumba mbingu na ardhi Allah kaweka idadi ya miezi 12. Kwa mwaka kutakuwa na miezi 12. Minha arba'atu hurumun, ndani ya hiyo miezi 12, ndani ya hiyo miezi 12 Mwenyezi Mungu anasema ndani yake imo miezi minne mitakatifu sana. Dhalika dinul qayyim, hii ni dini iliyokuwa na nguvu kutoka kwa Allah. Sema la ilaha illa Allah, dini iliyosimama miezi 12. Sura ya 9 Allah anasimulia habari hizo, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Sasa katika kusema hivyo akasema minha arba'atu hurumun, ndani ya hiyo miezi 12 imo miezi minne mitukufu. Katika hii miezi minne mitukufu ninayosema Ramadhani haimo, lakini hii yauma khalaqa samawati wal ardi, toka Allah alipoumba mbingu na ardhi kaweka miezi 12 ndani yake akapachika minne mitukufu. Ramadhani ilikuwa haijapachikwa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa Mungu anaitetea hiyo miezi, fala tadhlimu fi inna anfusakum, msije mkadhulumu nafsi zenu katika miezi minne hiyo aliyoipanga Allah kwa kufanya madhambi. Kwa kufanya madhambi msifanye dhulma kwa kumuasi la ilaha, yani muiheshimu hiyo miezi minne mitukufu. Mungu anasema hivi, waqatilul mushrikina kafa, pambaneni na washirikina wote au kwa namna zote, kama yuqatilunakum kafa, kama wao wanavyopambana na nyinyi kwa namna zote. Mwisho Mungu anasema wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, eleweni hakika Mwenyezi Mungu siku zote yu pamoja na wacha Mungu tu. Tuseme la ilaha illallah. Topiki zote za Allah ni utakwa. Kila kitu anachokizungumza Mungu analenga ucha Mungu. Hata hiyo Ramadhani tunayoendea anacholenga Mungu ucha Mungu, sio tuoneshane madaha ya mambo, madaha ya fahari, madaha ya majambo tunayoyajua siku zote. Hapana. Sema la ilaha illallah. Alipoikuwazisieni Mwenyezi Mungu habari ya miezi 12, lakini mwisho akakwambieni kwamba ndani ya hiyo miezi 12 mitukufu minne, msidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi minne. Wallahi naapa kwa yule anayeleta usiku na mchana. Kuna baadhi ya Waislamu wanaswali tena huenda swala tano hawaijui miezi mitukufu ya Allah. Wapo na kazi kubwa kukaa mbele ya darsa za mashekhe. Miezi yenye fadhila nyingi, miezi yenye utukufu kwa Allah. Si topic yetu, lakini ili ni kujenge kwenye tutaitendea nini Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina nafasi gani Qur'ani kwa ndani ya Ramadhani? Ni lazima nikubomoe kwamba Ramadhani si katika mwezi mtukufu. Na hiyo minne kuna Waislamu mitukufu hawaijui. Ukimsimamisha Muislamu katikati ya mji ukamwambia kuna 20,000 bwana ya iftari, nitajie mwezi mmoja tu mtukufu mbele ya Allah, Atakwambia kanunulie viazi kabisa pale, kwa sababu umeamua kunipa sadaka. Ramadhani wengi wanajua Ramadhani ni mtukufu. Sasa hutofahamu hii mada ambayo imamu amenipangia bila ya kufika kwenye hiyo njia. Ramadhani tuitendee nini? Qur'ani katika Ramadhani kwa nini haimo na kwa nini sasa imeitwa tukufu? Ndio utajua umuhimu wa Qur'ani ndani ya Ramadhani. Wewe sema la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Naam. Ndugu zangu, mwisho wa maneno Allah anasema wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, eleweni hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wachao. Hata alipoileta hiyo saumu, sababu kuu na msingi wa kuileta Allah jalla jalaluhu jalla sha'nu al-Maula jalla wa ala alimaliza la'allakum tattaqun katika aya iliyofaradhisha saumu. Maana ya Mungu cha Mungu, tuseme insha Allah. Allah amekusudia tuwe wachaji, tuje kumcha Allah. Miezi mitukufu ya Allah, miongoni mwa hiyo, maana imam bado hali si mzuri sana, natembea na damu. Miongoni mwa hiyo miezi mitukufu mitatu imefuatana. Miezi mitukufu mitatu imefuatana, iko pamoja, mutawaliati, na mwezi mmoja mtukufu umejitenga uko peke yake. Katika hiyo miezi mitukufu ya Allah, mwezi wa mfungo pili mnaoita nyinyi, sawa eh? Mwezi wa mfungo tatu nyinyi mnaita, na mwezi wa mfungo nne nyinyi mnaita, sawa eh? Hii ni miezi mitukufu. Tuelewe sisi Waswahili, hii miezi mitatu mitukufu kwa Allah, mitukufu kwa la ilaha. Lolote unalolitenda ndani ya miezi hii, Mwenyezi Mungu atakunyanyua daraja zaidi kuliko ndani ya miezi mingine. Kwa nini? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, usifanye madhambi katika hiyo miezi mitukufu. Allah anasema msidhulumu nafsi zenu. Ikiwa kama mtateleza, bora mteleze, maana yake katika miezi mingine sio hiyo. Sijui mmemwelewa Mungu nyie? Sema insha Allah anavyoitukuza mwenyewe. Sasa hili jambo sijui hata mashehe wamesahau, tunasahau kulizungumzia au harakati nyingi. Mwezi wa mfungo pili ni mwezi mtukufu jamani. Mwezi wa mfungo tatu Dhulhajji, ambao ndio watu wanakwenda hija kufanya ibada, mwezi mtukufu. Mwezi wa Muharram mwezi mtukufu, mwezi wa mfungo nne, na mwezi wa Rajabu mwezi mtukufu. Huu uliopita ndio inaingia Shaabani. Tuseme la ilaha illallah. Nini maana ya kutanguliza maneno haya? Nataka nikujenge kwenye tuitendee nini Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na usipopatishwa hili huwezi kuijua Qur'ani umuhimu wake ndani ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani imebebwa na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya Qur'ani Ramadhani isingepata utukufu huo, kwa sababu haimo katika hii minne. Nafikiri tunaelewana sasa safari tunakwenda. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Mwenyezi Mungu atujalie katika wacha Mungu. Eleweni Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wamchao Allah jalla jalalu jalla sha'nu. Nahamisha hapo darsa ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mloamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mloamini, mmefaradhishwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishwa waliokuwepo kabla yenu, ili mpate kuja kuwa wacha Mungu. Topic ya saumu tunatafutia takwa, ucha Mungu. Sema insha Allah. Tuingie katika Ramadhani tukijiandaa kuwa wacha Mungu. Tuseme insha Allah. Hilo hasa, hilo hasa, hilo ndo la saumu hilo. Darsa ya ucha Mungu.
Lakini tunapokwenda Ramadhani tuitendee nini Qur'ani? Na nini Ramadhani nafasi ya Qur'ani? Nagusa neno hili kwa sababu wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Allah anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na sisi tujifunze kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi waumini tumetakiwa kuwa wacha Mungu, tufundishwe takwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo nalo zito kulijua. Kama kuna darsa maalumu watu wanatakiwa wajifunze linalowapelekea kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa darsa ndio huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Main point yetu tutafika mahala pa muhimu mno, lakini tunapita kwenye njia ambayo muhimu lazima tufike. Tuseme inshallah. Watu wajue pia darsa hilo lipo, ndio hiyo university ya uchamungu, ndio Ramadhani. Watu wanaingia chuoni sasa, ukitoka uwe tayari. Tuseme inshallah. Uchamungu maana yake nini? Maneno mafupi ya wana wa vyuoni, alla yaraka maulaka haithu naaka wa alla yafqidaka maulaka haithu amaraka, asikuone Mola wako sehemu ambazo amekukataza kwenda, asikose kukuona Mola wako sehemu ambazo amekuamrisha uende. Hili ni neno fupi sana ambalo linaweza likatosha, tuseme inshallah. Lakini ucha Mungu una njia nyingi za kuwafundisha watu ili wajue ucha Mungu, lakini hii njia fupi. Amen. Kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa waliokuwepo kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Nasema darsa la ucha Mungu ni zito, sema la ilaha illa Allah. Lakini tukiondoa hiyo ibara fupi itutoshe, alla yaraka maulaka haithu nahaka wa alla yafqidaka maulaka haithu amaraka, asikuone Mola wako sehemu alizokukataza kwenda, asikose kukuona Mola wako sehemu alizokuamrisha uende. Sehemu nyingi ziko Mungu kakuamrisha usiende, asikuone kwenye milango ya baa. Sema inshallah. Yani hiyo moja ya ibara ina tafsiri hivyo, asikuone katika milango ya gesti za uzinifu. Sema la ilaha illallah. Ucha Mungu leo zinaa kitu cha kawaida, na watu tunamdai Mungu, sisi tunamcha. Tuseme astaghfirullah mara tatu. Sasa kwa nini nisikae kidogo hapa, ingawa tunakwenda safari ndefu, tukae tuseme inshallah. Zinaa jambo jepesi kwetu, jepesi sana sana. Hakuna miongoni mwa waumini leo ambaye anajita muumini, anaswali hivi na hivi, ambaye analia na familia na jamii kuikemea zinaa katika jamii yake. Utakuta mtu anaswali tu, anawacha watu wanazini, anawacha kawaida. Huenda anawalea wako ndani mwake, wadogo zake, anawalea wanawe, anajua kabisa hawa wazinifu. Sema la ilaha illallah. Zinaa peke yake, alla yaraka maulaka haithu nahaka, asikose asikuone Mola wako sehemu alizokuamrisha kwenda. Tazama zinaa pekee ambayo sisi hatuwezi kuikemea, tunaingia. Dhambi nyingi Mwenyezi Mungu amezikataza kwa namna tofauti, lakini zinaa Mungu ameikataza kwa namna kubwa zaidi kuliko dhambi nyingine. Msile mali za mayatima, sawa, kakataza Mwenyezi Mungu, msile mali za mayatima. Anatoa mfano yani, msile vitu vya haramu, msiue. Dhambi ya zinaa Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina, msikaribie zinaa. Sema la ilaha illallah, msikaribie. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, yakini yake hiyo zinaa haikuwa ila ni uchafu na upotofu wa njia.
Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie zina, yakini hiyo zina ni uchafu na upotofu wa njia. Watu leo wanaswali na wanazini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanaswali watu wanazini. Watu maprofesa sasa hivi wa zinaa, astaghfirullah, wanajua kutongoza hata binti asiyokubali kutongozwa. Neno la kuchekesha, siku moja nimelala nyumbani kwangu uchochoroni Uswahilini, mmemsikia mtu uchochoroni anamtongoza binti, lakini namna yule bwana anavyozungumza niliamka kumchungulia kwenye dirisha. Tuseme la ilaha illallah. Yani ile mineno alivyoipanga, kama angeihamisha ile mineno anayomtongozea yule binti na kumsifu na kumnyenyekea, angehamisha akaomba msamaha kwa Mungu, basi angekuwa mtu wa peponi. Ile mineno angemwambia Mungu, yani yana unyenyekevu uliopita kiasi. Nitazame namna nilivyokonda. Yule mtu mmemwangalia, kumbe namjua toka utoto, hajanenepa hata siku moja, lakini katumia ule wembamba wake katika ilmu ya kuzi. Nitazame macho yangu yamenitoka nje, ana matatizo ya macho makubwa, macho yamenitoka mimi kwa sababu ya hali yako. Eh bwana, na kuona kwenye glasi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tuseme la ilaha illallah. Mineno ile bora angeihamishia msikitini tu, akamsifu hata Mtume Muhammad. Mtu ana muda ila anafikiri nini mtazungumza nini zini. Sasa akishamaliza hapo cha Mungu wetu wa leo ndo tasbihi refu tena, kaliweka nyuma, astaghfirullah, astaghfirullah, hapo mwepesi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini usikome kwenda? Ushamaliza, ushakoga ndo astaghfirullah, astaghfirullah. Tena unamwambia mtu anakuambia bwana, mbona leo nakuona istighfar nyingi? Habari zao zilikuwa kubwa ndugu yangu, astaghfirullah, astaghfirullah. Ucha Mungu wetu ndio kwa hivyo jamaa. Si maana ya ucha Mungu tuseme la ilaha illallah, alla yaraka maulaka haithu nahaka wa alla yafkidaka maulaka haithu amaraka. Si maana hiyo. Nitatoa mfano dhaifu, tuseme inshallah dogo, lakini utatosha kidogo. Tutazame miongoni mwa wanawachuoni. Yuko mwanawachuoni mmoja wa Kihambali maarufu, wanamuita Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Tusome kitu katika hili neno lake, tutapata jambo kwani ucha Mungu. Tuseme inshallah. Unatakaje wewe kuufikia bila ya kumjua Mungu? Huyu ni mtu maarufu kidogo. Miongoni mwa maneno yake, huyu mtu amezaliwa mwaka 470 Hijiria. Mwaka 470 Hijiria, mwezi 29 Shaaban, siku ya mashaka kama hizi masiku tuliokuwa nayo, ndio siku aliozaliwa huyu. Ana maneno yake anasema, bidayatu amri mala alfadha wa sawmi fi mahdi kana bi shuhrati. Miongoni mwa maneno ambayo anajigamba nayo huyu mwana wa chuo, mwanzo wa jambo langu watu kujaa majumbani kwangu na kufunga kwangu wakati ni mtoto wa siku moja ndio mashuhuri wa maisha yangu. Kwa nini? Ni katika watu Mungu tunasema aliwaandaa, lakini tutasoma ucha Mungu kidogo, tuseme inshallah. Kwa sababu mwezi 29 Shaabani asubuhi watu wameamka, wanakula, wamefunga. Yeye hakunyonya chuchu ya mama yake mpaka ilipopigwa adhana ya magharibi. Mchana kutwa hakunyonya. Lakini niko katika jambo. Miaka 7 baadaye, baada ya kuzaliwa, mama yake alimpeleka kwa mwana wa chuoni mmoja anaitwa Hamadi ibn Muslim Dabbas katika mji mmoja Babylon kule Iraki, Baghdad. Sasa shekhe yule alikuwa karibu sana na mtoto mdogo. Watu wakamuuliza shekhe, kwa nini wewe uwe karibu na mtoto? Kila kitu huyu yuko naye, hili yuko naye, tunataka siri ya huyu mtoto ni nini? Mbona sisi watu wazima tuna elimu kubwa, tumesoma kwako miaka mingi, hautukaribishi, hautembei na sisi. Shekhe akamwambia, nendeni polini mkaokote ndege. Watu wakazama mapolini, kwenda mapolini, mapolini, watu wakatega ndege, na mtoto yumo, kila mtu kaja na aina yake ya ndege.
Na mtoto naye kaja na ndege wake. Shekhe akamwambia, nendeni mkachinje ndege zenu sehemu msioonekana na yoyote wala chochote kile kisichokuoneni. Watu wakazama polini tena masiri, kulia kushoto hamna mtu, bismillahirrahmanirrahim, akachinja ndege kapeleka kwa shekhe. Darsa zima lilichinja. Mtoto wa miaka 7 alikuja na ndege wake yuko mikononi hai. Shekhe akamwambia, wewe mbona hujachinja? Wanasema tunashangaa shekhe, hajui kitu, mtoto mdogo unampa tu daraja kubwa. Wewe mbona hujachinja? Mtoto wa miaka 7 chozi linamtoka, anambia shekhe, nimekwenda sehemu za siri, hakuna kiumbe wa aina yoyote aliyoniona, ila sikupata sehemu ya kujificha, nikafunga mlango wa mbingu, Allah asinione. Hilo ulinifundisha, popote nitakapokuwepo duniani Mungu ataniona, hata chini ya bahari ya saba. Nimeshindwa kumchinja ndege wangu. Mijitu mizima miaka 40 30 videge vyao vinaning'inia shingo. Sema la ilaha illa Allah. Hapa nataka mumuelewe, ya tuelewane kwenye, yani kwenye huu wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Nini maana yangu kuleta mkasa mdogo? Ucha Mungu ni sharti kwanza ujue popote utakapokwenda Allah anakuona. Ucha Mungu huko kuna maneno mengi. Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kutokana na popote utakapokuwepo na chochote unachokifanya Mungu anakuona. Allah yaraka maulaka haithu naaka, sikuone Mola wako sehemu alizokataza kwenda. Wa alla yafqidaka maulaka haithu amaraka, wala asikukose kukuona sehemu Allah alizokuamrisha kuwepo. Sema la ilaha illallah. Leo tuna mengi, tunajua aya nyingi. Waumini wa leo wanakaribia kuwa nusu ya mashehe, lakini imani yetu katika Allah imekuwa haba kuliko waumini wa zamani. Kweli ni mambo ya ufaska. Sema la ilaha illallah. Nimetoa mfano wa jambo dogo la zinaa, lakini mifano iko mingi. Sisi tunatereza, tunatereza yauman baada yaum, siku baada ya siku tunatereza. Hapa sema la ilaha illallah. Mtume mwenyewe kaashiria ucha Mungu uko hapa. Moyo kaka, cheza na moyo wako katika kumcha Allah. Darsa ndo hilo, Ramadhani inakuja. Ndani ya hiyo Ramadhani kuna jambo ukilifanya utakuwa umemcha Mungu kuliko jambo lolote, na jambo lenyewe ni kucheza na Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ba ukiondoa somo, sema la ilaha illallah hapa. Lakini leo tuna maneno mengi. Mimi napenda kuishi na mifano mingi sana, lakini leo nimeamua kumchukua mwanachuoni huyu. Basi walitoka vijana wawili kutoka Yamani walipokuwa wamesikia sifa za huyu shekhe. Huyu wa miaka 7 sasa kakua, ana darsa, ni mwanachuoni anasomesha Iraki. Iraki tunaongelea Iraki, ni mtu wa pale pale Baghdad, sio Iraki vijijini. Sema la ilaha illallah. Ana darsa na anasomesha Iraki. Sifa zake zimetengemaa dunia mzima. Wakasema waliosema haiwezekani tusikie sifa, ila tutwende tukamuone mwana wa chuoni huyo, huenda ilmu yake ikawa ya kawaida au kubwa, tukapata maarifa. Vijana wawili kutoka Yamani wakaenda kusoma kwa shekhe ili kupata maarifa. Nazungumzia mioyo. Hawa vijana ni wanawavyuoni. Walipofika wamekaribishwa adhuhuri pale, wameswali, wamekula pamoja na shekhe, wametoa madhumuni yao. Baadaye akamwambia shekhe, tunaomba fursa kidogo tukakoge kama kuna mahala pa kukoga. Akaambia alipo bwawa hapo nyuma, kuna bwawa huku tunakoga watu wote nyuma ya kama kamsitu kidogo. Wale vijana wakawa wanakwenda kukoga njiani. Walipokaribia lile bwawa mbali na nyumba ya shekhe, wakawa wanaambiana, si nimekwambia twende tukaone wenyewe, huenda huyo mtu ana sifa nyingi katika ilmu lakini mweupe. Yule mwenzie akamwambia, kweli ndugu yangu, mwana wa chuoni kama yule anaongea kiamia, yani Kiarabu cha mitaani, sio fusha. Mwana wa chuoni hajui sarfu, hana mantiki, hana balagha, wanamsema yule shekhe. Halafu sisi tunasikia misifa yake mingi, kumbe mweupe. Wameingia kwenye bwawa wanakoga.
Ghafla zamani za kutoka zimefika, wanataka kutoka pale mahala walipovua nguo zao, wamekaa simba wawili pale pale kwenye zile nguo. Sema la ilaha illallah, panatokeka simba wawili wamekaa kuanzia dhuhuri mpaka la asri, hamna aliyotoka. Shekhe akasema kuna wageni wametoka Yamani, wamenitembelea, nimekula nao dhuhuri, sasa siwaoni, walikwenda kukoga, naomba mkawaangalie. Kijana mmoja akaenda mbio kwenda kuangalia, akarudi akamwambia shekhe, pale penye nguo za wale wageni kuna simba wawili. Shekhe akatoka. Kwa bahati simba wale alipomuona Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz, mbio haraka wakakimbilia mapolini kama paka. Wale watoto wakatoka, vijana wakavaa. Shekhe, tungekufa. Shekhe akawakumbatia, mmoja kuliani, mmoja kushotoni. Lugha aliyowaambia, mmezisafisha ndimi zenu kwa ilmu, lakini mmewaogopa simba. Tumezisafisha nyoyo zetu kwa uchamungu na imani, simba wanatuogopa sisi. Kana kwamba alikuwa nao wakati wanamsema. Sema la ilaha illallah. Nini maana yake? Hata mashehe wa leo na hadithi 1000, lakini moyoni mweupe, hata Mungu ana. Sema la ilaha illallah. Hadithi 1000 zote alizohifadhi ucha Mungu ana. Tumsalie Mtume Muhammad. Ama hata safu alizokuwa nazo na mantiki na mabalagha na mambo mengine mengi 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 aliyokuwa nayo, mafiki na nini, lakini mweupe moyoni. Ndio maana ya kusema haya. Hata kama ungekuwa shekhe, lakini hapa pakawa hakuna mahaba na imani na ucha Mungu, ushekhe wako unakuwa unapepea na ucha Mungu. Usifikiri kuingia msikitini ukamwaga maji karibu uyamalize peke yako, wenzio wakakosa. Sema la ilaha illallah kwa kutawaza tu zile swala za sunna, sio maana yake. Kuna kitu baina yako na Mungu ukiwepo ndani ya moyo haswa. Niko msikitini kwa ajili ya Allah jalla jalalu jalla sha'nu, siko msikitini kwa ajili ya jingine. Huenda wewe unawalala umuhumu usiku na mchana, akakupita fadhila za uchamungu, anaingia dakika 5 na kutoka kwa ajili ya kuswali. Tumsalie Mtume Muhammad. Wewe labda unasubiri sadaka, sema astaghfirullah. Nini wewe moyo wako kwa Allah, takwa. Mungu atufanye katika wachaji. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili Mungu kalipigania sana sana, ndio main point ya Uislamu, ucha Mungu. Mtu ukisikia kafaulu katika darsa la Uislamu ni kufaulu katika darsa la ucha Mungu. Na ukisikia mtu kaferi katika darsa la Uislamu au university ya Uislamu, basi huyo mtu kaferi kwenye ucha Mungu. Aya ziko nyingi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Enyi ambao kwamba mloamini, mchani Mwenyezi Mungu na iangalie nafsi ya mtu nini imetanguliza kwa ajili ya siku ya Kiyama. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Muogopeni sana na mumche sana Mungu. Mungu anazo habari ya kila jambo ambalo nyinyi mnalifanya. Sema la ilaha illallah. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao kwamba mloamini, mchani Mwenyezi Mungu. Waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyo mazuri. Kwanza mumche Allah, alafu mseme kauli zilizo safi. Ucha Mungu unaendana na maneno mazuri. Tuseme la ilaha illallah. Hakuna mcha Mungu mwenye maneno ya matusi. Ukiona mtu anaongea vizuri, basi huyo moyo wake pia ni mzuri. Sema la ilaha illallah. Mungu atujalie tuseme insha Allah. Hapa nimegusa kwa sababu ni sababu ya kuletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuje kuwa wacha Mungu, tuje kuwa wachaji. Na ucha Mungu mimi nimelilia moyoni. Mwisho nafunga darasa hii, watu wa kisufi hawa wawili. Hasan al-Basri moja ya masiku alitembea katika majabali ya Basra, akaona kuna mfereji wa maji unatoka juu ya mlima wa mawe.
Pembezoni mwa jiji. Hasan al-Basri mwanachuoni akajaribu kufata ule mfereji wa maji. Asubuhi mnamo wakati wa dhuha, akafika mahala akamwona mtu laisa lahu yadani wala rijlani wala ainain, hana macho, hana miguu, hana mikono, pembezoni mwa kiriba cha maji kilichotengeneza mkono mdogo, alafu mengine yakawa yanashuka kwenda bondeni. Kuna kamkono kadogo kwenye lile riba kubwa ambalo chemchemu ya kuzama mtu kimetengeneza mkono, alafu mengine ndio yanakwenda chini pale pene venti ile ya mkono. Kamkuta mtu hana mikono, hana miguu, hana macho. Yule mtu anatosa uso wake katika maji, anatikisa namna hii. Asubuhi ananawa, akitikisa ananyanyua uso wake, kwa sababu anataka matongotongo, lakini mikono hana wala hana miguu, anatikisa kwa uso wake matongotongo ya machoni. Hasan al-Basri ikamjia huzni, miongoni mwa waenda tasawuf. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, tuseme inshallah, watu wakubwa katika ucha Mungu. Akuongea na yule mtu, na yule mtu hajui kama Hasan al-Basri yupo wala ahisi kama kuna binadamu, ila alijiuliza. Hasan al-Basri alitazama mbinguni akaambia, Allah, hivi kwa lipi atakushukuru mtu huyu na kwa lipi Mwenyezi Mungu atakuabudu? Hasan al-Basri anaongea na Mungu kwa kutumia moyo. Huo ndio cha Mungu. Ukishajiona umefikia daraja ya kuongea na Mungu kwa kutumia moyo, wewe ndio mcha Mungu, kwa kutumia moyo wako. Ukijiona Mungu naomba, naomba kwa mikelele mikelele, wewe si mcha Mungu. Sema la ilaha illallah. Moyo ndio unatakiwa umzoee Allah, moyo ndio umzoee Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sema insha Allah. Hasan al-Basri anamuuliza Allah kwa kutumia moyo, huyu mtu ni kwa lipi atakukumbuka Mwenyezi Mungu? Mara yule mtu alikatosa mto wake, uso wake, akatikisa, akatazama mbinguni na huku aone, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Zote sifa Hasan al-Basri yupo, wala ahisi kama kuna binadamu, ila alijiuliza. Hasan al-Basri alitazama mbinguni akaambia, Allah, hivi kwa lipi atakushukuru mtu huyu na kwa lipi Mwenyezi Mungu atakuabudu? Hasan al-Basri anaongea na Mungu kwa kutumia moyo. Huo ndio cha Mungu. Ukishajiona umefikia daraja ya kuongea na Mungu kwa kutumia moyo, wewe ndio mcha Mungu, kwa kutumia moyo wako. Ukijiona Mungu naomba, naomba kwa mikelele mikelele, wewe si mcha Mungu. Sema la ilaha illallah. Moyo ndio unatakiwa umzoee Allah, moyo ndio umzoee Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sema insha Allah. Hasan al-Basri anamuuliza Allah kwa kutumia moyo, huyu mtu ni kwa lipi atakukumbuka Mwenyezi Mungu? Mara yule mtu alikatosa mto wake, uso wake, akatikisa, akatazama mbinguni na huku aone, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Zote sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Pale mwana wa chuoni akastuka. Yule mtu aliyojiuliza kwamba Mungu huyu mbona umemfanyia haya, hana macho, hana mikono, hana miguu, atakukumbuka saa ngapi? Hajamaliza kuuliza, anashika, anamtazama yule mtu, anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Zote njema sifa anastahili Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Hapo Hasan al-Basri akamsalimia sasa yule mtu, akamwambia, ndugu yangu, muda mrefu niko pembezoni mwako na nilikuwa ninajiuliza kwa hali ulionayo, vipi utamkumbuka Allah? Nipe siri, ni kwa lipi ulionalo uliomfanya mpaka Mungu aliyokufanya mpaka umkumbuke? Sikiliza majibu ya yule mtu asiokuwa na miguu wala mikono wala macho. If atlaqa liya lisana yadhkuru wa qalbu ya'rifu, ninamkumbuka Mwenyezi Mungu pale aliponiachia ulimi unaomtaja na moyo unaomtambua. Mikono yangu haina maana hii, hata mimi sio wewe. Macho yangu hayana maana, hata wewe pia.
Miguu yangu haina maana. Atlaka lisana yadhkuru wa qalbu yarifu, ulimi unaomtaja kaniachia na moyo unamtambua. Ikiwa kama Allah angemwachia yule mtu mikono na miguu na macho akawa kazi yake kukaba na kuua, lipi lingemfaa siku mzito ya Kiyama? Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja wa futihat as-samau fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat marsada. Moyo sema insha Allah, kauli mzuri, ya ayyuhalladhina amanu, enye kwamba mloamini, taqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wa qulu qawlan sadida, na mseme maneno mazuri, sema la ilaha illallah. Mtu yule amemshukuru Allah kwa kumwachia fakhari ya moyo. Mungu aisafishe mioyo yetu kwa baraka ya Ramadhani inayokuja. Tuseme insha Allah, aisafishe Mungu mioyo yetu. Mioyo yetu ina kutu, mioyo ina kutu, mioyo yetu imepofuka. Qur'an ni kitabu cha Allah kilichokuja kwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu miongoni mwa maneno yake anasema, waman kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sadaqallahu alazim. Aya imeisha kwenye sura 17, sura Isra. Yoyote kipofu hapa duniani, Mungu anasema siku ya kiyama mtu huyo vile vile tutamfufua kipofu. Sema la ilaha illallah. Alafu tutampotosha njia. Hapo Qur'ani inawahitaji wanawachuoni. Sema inshallah. Qur'ani inamhitaji zaidi Mtume Muhammad sallallahu. Aya hii ingekuja hivi hivi na maana yake ingekuwa kipofu, vipofu wote wangelia. Lakini aya imekwisha. Yoyote aliye kipofu ulimwenguni siku ya kiyama tutamfufua kipofu, alafu tutampotosha njia. Upofu anaosema Allah si wa macho, ambao yule bwana mmoja Hasan al-Basri alimuona kule mlimani, kipofu wa macho. Sio yule kipofu anayomtaja Allah hapa, kipofu wa moyo, kipofu wa moyo wake unawaza mambo ya lahwa tu, moyo wake unawaza dunia tu, raha za ulimwengu pamoja na fedha. Moyo wake umeghafilika kuna kwa Allah. Huyu kipofu ndo miongoni mwa wasemaji anasema, tamurru bina al-ayamu tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal ainu tanzur. Yanapita masiku mfululizo kwetu na huku tunachongwa kuelekea kwenye moto wa Jahannam. Wal ainu tanzur, macho yanatazama, hayatuambii tunakaribia kufa. Tuseme la ilaha illallah. Tamurru bina al-ayamu tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal ainu tanzur. Maana yake msemaji huyu, macho yako hata siku moja hayawezi kukuongoza kwenda kwenye kheri, kumwabudu Allah. Yapo macho yatakuongoza, yako moyoni. Sema la ilaha illallah. Macho hayo yakiwa yamekufa, basi hutopata uongofu mwingine. Mwenyezi Mungu atupe macho ya moyo. Sema inshallah. Kuendelea kwenye ucha Mungu. Darasa ndio hilo Ramadhani inakuja. Lakini kwa nini? Mmoja wa wasemaji anasema, qulubul arifina laha uyun tara ma la yura nadhirin, nyoyo za watu wanaomtambua Mwenyezi Mungu, nyoyo zao zina macho yanaona vitu ambavyo havionekani na wenye kutazama na macho ya kawaida. Mwingine akaongeza akasema, wa ajnahti tatiru bila rishi ila malakuti rabbil alamin, vile vile nyoyo zao zina mabawa, mabawa ambayo yanaruka bila manyoya kuelekea kwenye ufalme wa mbinguni wa Allah. Nyoyo, sema la ilaha illallah. Ukiwa kipofu huwezi kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa kipofu huwezi kumuona Mtume Muhammad. Ukiwa kipofu na baki kuwa kipofu. Msemaji mmoja wa Kiswahili wa mashairi anasema, muache alo kipofu sijisumbue aone. Siku zote mtu tuseme la ilaha illallah, mpe mawaidha Mimi bado kidogo, mimi bado kidogo, kipofu. Muache alo kipofu, usijisumbue haoni. Siku zote anafikiria kwenda baa tu, kwenda baa tu. Sema la ilaha illallah. Muache alo kipofu, usijisumbue haoni. Pendo letu ni la dhati kwa tumwa wetu amini, alipungui katiti ila uzidi nyoyoni, naye tumwa atuachi inshallah mpaka peponi. Tuseme inshallah, tufate mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, turudi katika shaksia mambo namna ya Uislamu uliokamilika kwa uwezo wa Allah. Ucha Mungu jamani, kama tutaambiana habari za hadithi elfu hapa peupe, tumeambiana yasiyokuwa na maana. Mungu atuepushe, tuseme inshallah. Kama tutaambiana habari za mtume, habari za Mungu na mtume hapa peupe, tumeambiana yasiyokuwa na maana. Ndio maana pale Mungu alipohadithia habari za miezi 12 mwisho kamalizia wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, eleweni Mwenyezi Mungu siku zote yuko pamoja na wacha Mungu. Na pale alipoileta Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Sema inshallah. Jamani, darsa la ucha Mungu liko kwenye saumu. Nimegusa, tuseme inshallah. Nini tuitendee Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nimesema na kubomoa, Ramadhani haimo katika miezi mitukufu ya Allah. Kwa nini imekuwa tukufu? Ndio sababu ya nini tuitendee Qur'ani. Hapo ndio utaelewa Qur'ani vizuri. Sasa wakati tunaisimulia miezi mitukufu, tumemwona Mungu anamalizia haya, anasema wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin, eleweni Allah yu pamoja na wacha Mungu. Alafu sasa tukarudi fardhi ya Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Inakuja saumu, tupikwe kwenye takwa. Siwezi nikaliacha darsa hili wakati nakwenda kwenye darsa humu ambalo ndio linatufanya tuwe wacha Mungu. Sema inshallah. Ramadhani ni Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utukufu wa Ramadhani unapita miezi mitukufu hii ya Allah. Haimo, lakini inapita. Kwa nini? Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote anayefunga saumu na hakupata fursa ya kukaa mwezi mzima kuhifadhi angalau aya 10 za Qur'ani, kapata hasara.
Sallu ala nabi.
Hasara kubwa. Yoyote anayefunga saumu ya Ramadhani hajapata fursa hata kila siku kusoma sura moja katika Qur'ani ama aya 3 katika Qur'ani, kapata hasara. Mwezi mtukufu usingeitwa mtukufu wa Ramadhani bila ya Qur'ani. Takwenda utatuelewa, tuseme inshallah. Qur'ani ndio inaifanya mwezi ukaitwa mtukufu, unaosikia. Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tutazame kwanza kabla ya kufika huko. Kwa ufupi tuseme inshallah. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu al-azim. Sema la ilaha illa Allah. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake Qur'ani ilishuka. Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kutoka Lauhi Mahfudhi mpaka Baitul Izz ala samai dunia, Baitul Izz. Kwa pamoja ulishuka mwezi wa Ramadhani Qur'an. Alafu kutoka pale Lauhi Mahfudh na Baitul Izza kuja kwa Mtume Muhammad, Qur'an ilishuka kwa muda wa miaka 23 taratibu, kutokana na protocol, utaratibu, matukio mbalimbali. Lakini siku moja aya 6636 harfu 322,373 juzuu 30 sura 114 kwa pamoja zilitoka Lauhi Mahfudhi zikaja Baitul Izza mwezi wa Ramadhani, alafu zikatoka pale kuja kwa Mtume Muhammad taratibu kwa muda wa miaka 23. Sema la ilaha illallah. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya hiyo, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Hiyo Qur'ani ni uongofu kwa watu na upambanuzi kutokana na uongofu. Sema la ilaha illallah. Qur'ani ni yenye kutofautisha baina ya haki na batil. Basi kwa sababu ndani ya mwezi huu ndio iliteremka Qur'ani. Aya inaendelea jamani, wala siunganishi maneno. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kwa sababu ndani ya huu mwezi iliteremka Qur'ani, yoyote atakayeshuhudiwa miongoni mwenu na huu mwezi basi yuko ndani ya mji afunge. Sababu imekuwa nini? Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Anakwambia Mungu kwa nini amefaradhishwa saumu ndani ya Ramadhani. Tumepata nini? Qur'an. Nini? Man shahida minkum ash-shahra falyasum. Imekuja hiyo baada ya shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Anaendelea Mungu kupambanua baada ya kuwa tayari kashafaradhishwa nyuma. Sema la ilaha illallah. Tumwelewe uzuri Allah. Na yoyote atakayekuwa mgonjwa au yumo safarini atafidia. Mgonjwa yoyote, kwa kuwa ndani ya mwezi ambayo umeteremka Qur'ani yeye anaumwa, ndani ya mwezi ambao imeteremka Qur'ani yeye yuko safarini, basi atafidia siku nyingine kinyume na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sema la ilaha illallah. Atafidia, atafunga mwezi wowote kwa nia ya kuilipa ile siku. Anakutakieni Mwenyezi Mungu wepesi, wala Mungu akutakieni uzito. Kamilisheni idadi, mtukuzeni Mwenyezi Mungu ili mpate kushukuru. Sema la ilaha illallah. Lakini Mungu anamwambia Mtume Muhammad, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Watakapokuuliza waja zangu kuhusu mimi mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi waambie mimi nakuwa karibu zaidi nao, najibu kila dua la anayeniomba pale anaponiomba. Falyastajibu li, basi waambie waniitike, waliyuminu bi, alafu waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Sema la ilaha illallah. Idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja zangu we Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, vipi kuhusu mimi ndani ya mwezi mtukufu? Tazama Mungu alivyokuwa na majawabu, anatoa jibu kabla waja hawajauliza, na wakati lisingekuwepo jibu sisi tungeuliza tu. Mungu ni fundi. Tuseme la ilaha illallah. Anatoa jibu kumpa Mtume Muhammad na bado hatujauliza, lakini lisingekuwepo jibu lazima tungeuliza. Je, vipi dua za mwezi wa Ramadhani? Mungu anazikubali? Tuseme la ilaha illallah. Sasa Mungu anaondoa la sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, wakukuuliza waja zangu kuhusu mimi, waambie hakika yangu mimi niko karibu sana na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, Najibu dua la muombaji pale tu anaponiomba. Falyastajibu li, waambie waniitike. Wafunge, tuseme la ilaha illallah. Wasome hii Qur'ani iliyoshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Mungu atufanye katika uongofu, tuseme inshallah. Rejea maneno haya, ndio topic ya msingi, tuseme inshallah. Tunauzungumza ucha Mungu, lakini ucha Mungu ndio huo ndani ya mwezi mtukufu wa Qur'ani ya Allah. Mimi nasema hivyo, shahrul Qur'an, mwezi wa Qur'an. Tuseme inshallah. Tupende sana Ramadhani kuita shahrul Qur'an, mwezi wa Qur'ani. Unajua kuna watu wengi wanajiuliza kwa nini ndio mpaka mwezi wa Ramadhani mashindano ya Qur'ani yanakuwepo, watu wanashindanishwa. Basi labda mashekhe hawapambanui au wana mambo mengi vichwani. Ndio mwezi wa Qur'ani Allah. Sasa imekuwaje tukufu Ramadhani? Huyo huyo Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kuifanya Ramadhani kuwa tukufu ni hii: inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi tumeteremsha hii Qur'ani ndani ya usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, nini kitakachokujulisha wewe Muhammad ni upi usiku wa cheo? Usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa makadirio. Lailatul Qadri khairun min alf shahri, usiku ambao imeteremka ndani yake Qur'ani ni bora kuliko miezi 1000 duniani. Hapo Ramadhani inakuwa tukufu kuliko ile miezi minne ya Allah. Sababu Qur'ani. Sema la ilaha illallah. Tumsikilize Mungu. Kuna wengi tunasema tunapiga hesabu, wallahi usiku sawa sawa na miaka 83, tupige miezi 1000. Mnapiga kalkuleta zenu, wanahangaika watu kupiga kalkuleta, wanapata miaka 83, miaka 83, sijui 84, wengine sijui na miezi gani. Bado hatujamuelewa Allah ndani ya matamshi, si kweli? Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku wa cheo ambao ndani yake Qur'an imeshuka bora kuliko miezi 1000. Akusema kal alfu shahri, Mungu akusema kama miezi 1000, akasema khairun min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000. Ina maana usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Ina maana inaweza kuwa bora kuliko miezi 2000. Sijui mmeshamuelewa Allah hapo. Sasa tunapiga hesabu kuitazama sisi miezi 1000, usiku huo sawa sawa na miezi 1000, tunaongopa. Tuseme la ilaha illallah. Mungu kasema ni bora kuliko miezi 1000. Tumsalie Mtume Muhammad. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo, usiku wa makadirio. Wama adraka ma lailatul qadr, nini kinakujuza upo usiku wa cheo? Lailatul qadri khairun min alf shahr, usiku wa cheo ambao ndani yake imeteremka Qur'ani kutoka huko Lauhi Mahfudh kuja Baitul Izz kuliko miezi 1000. Sema la ilaha illallah. Huo ni usiku bora kuliko miezi 1000. Hapo ndo tushike, tuseme insha Allah. Usiku wa maazimio. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammadin, yana miongoni mwa mambo machache yanayojiri ndani ya huo usiku, tanazzalu malaikatu waruhu fiha, ndani ya usiku wa Qur'ani linashuka jopo la malaika zaidi ya maelfu kwa maelfu, malaki kwa malaki, kuja kuazimisha ujio wa Qur'ani duniani. Waruhu fiha, na Roho Mtakatifu naye anashuka. Shika kauli hii ya Allah inayotisha kabisa. Tanazzalu malaikatu waruhu fiha, wanashuka maelfu ya malaika na Roho Mtakatifu naye anashuka. Shika maneno ya Allah hayo, kuja kuadhimisha au kutukuza sherehe za siku ya kuja Qur'ani duniani. Tanazzalu malaikatu waruhu fiha, wanashuka maelfu ya malaika, malaki ya malaika na Roho Mtakatifu naye anashuka. Tuseme la ilaha illallah. Sasa tazama utukufu wa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Imeibeba Ramadhani ndani ya usiku mmoja kuwa ni bora kuliko miezi 1000. Na kama isingelikuwepo hiyo, basi Ramadhani isingekuwa tukufu tukaita tukufu. Imekuwa tukufu tu na inazidi miezi mitukufu kwa sababu hii ya msingi, topic hiyo, miezi 1000 kuliko. Mungu tayari kashaivisha utukufu kwa Ramadhani. Ushuka malaika na Roho Mtakatifu. Weka bracket kwenye neno tanazzalu malaika waruhu fiha, wanashuka malaika na roho wanashuka. Kwa nini Allah jalla jalaluhu jalla sha'nu amemtaja malaika, amewataja malaika, alafu akawachagua malaika, akamtoa mmoja akamtaja peke yake? Roho Mtakatifu ni malaika, Ruhul Qudsi Mwenyezi Mungu anamuita kwenye Qur'an Roho Mtakatifu. Wa ayyadnahu bi ruhil Qudsi, tulimnyanyua Masihi mtoto Maryam kwa kumtumia Roho Mtakatifu Jibril. Ruhun amin, mwaminifu. Kwa nini Mungu anasema wanashuka malaika na huyu roho anashuka? Hapana, roho ni kiumbe wa Allah jalla jalalu, lakini si kiumbe wa kawaida, si kama malaika hawa. Muone utukufu wa hii Qur'ani. Mimi nashusha malaika sio peke yao, na roho anakuja ili na nyinyi mpate kuitukuza Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna neno Mungu analisema, lakini limo ndani ya mafahamu, ufahamu wetu. Nashusha Roho Mtakatifu kwa sababu ya utukufu wa Qur'ani, na nyinyi muitukuze Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu, ikiwa mkijua hata roho anashuka. Kwa mwaka roho anashuka mara moja ulimwenguni toka ondoke Mtume Muhammad. Roho Mtakatifu anashuka mara moja duniani, na hiyo siku ndio hiyo siku wa Qur'ani. Wewe hujasoma hata aya moja? Inna lillahi. Roho Jibril, mwalimu wa Mtume Muhammad. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Asemi Muhammad kutokana na matakwa nafsi yake, hakikuwa anachokizungumza yeye ni wahai kutoka mbinguni. Anayefundisha wahai huyo ni mwingi wa nguvu. Anayefundisha wahai Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwingi wa nguvu, Jibril alayhi salam. Lakini Allah anasema katika sura 53 sura An-Najm, katika safari yake Bwana Mtume Muhammad alipokwenda Mi'raj, safari ya Mi'raj Allah anaithibitisha katika sura ya 53 sura An-Najm, laqad ra'a wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha al-basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Sema la ilaha illa Allah. Mtume si alienda safari ya Miraj, ina haja ya kuelezwa, si tulimsimulia juzi tu. Tuseme la ilaha illa Allah. Ile safari aliyoenda kuchukua swala tano, sawa? Maana mimi napenda mtu aelewe kile tunachokizungumza. Hizi swala tano, ile safari yake ndio inaitwa Miraj. Maana kila mwingine yuko chekechea, mwingine yuko university, kila mtu na darasa lake. Tuseme inshallah. Labda Waswahili wanaimbaga na wasikia wasema tumswalieni wetu Qurashia aliyepandishwa mbinguni kakwea, kamuona Mola pasi na pazia, macho akulala akimwangalia, usiku mmoja alishika njia, kuna mbingu saba alizipitia, asubhi bado akatujilia, nazo swala tano ametubebea. Hiyo ndo safari ya Miraj. Sema la ilaha illallah. Ruhul Quds, Roho Mtakatifu ndo alikuwa mkuu wa safari ya Mtume Muhammad.
Na maanisha hivyo uelewe, anayeshuka mwezi ujao wa Ramadhani. Mwalimu wa safari Mtume. Mtume mwalimu wake Ruhul Qudus safarini. Lakini walikwenda, Mungu anasema alimuona kwa namna nyingine Mtume Muhammad inda sidratil muntaha, mahala ambapo linaishiria mwisho mkunazini. Kuna mkunazi wenye kuishiria kila jambo linatoka ardhini mpaka mbingu ya saba linafikia hapo, alivuki kwenda mustawa. Na chochote kinachotoka mustawa huko akivuki kuja kwenye mbingu ya kwanza. Huo mkunazi ndio mpaka baina ya uunguni na ulimwengu, katika ulimwengu wa Allah na ulimwengu wa viumbe, mpaka wake ni mkunazi, mti. Mtume Muhammad alimuona roho hapo, ambaye roho anakuja. Mungu anasema Roho Mtakatifu wamekuja, kaja huku katika umbile la binadamu wa kawaida, wanaongea nini? Kazoea kumuona katika hali ya kawaida. Siku hiyo alimuona vile alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alimuona vipi? Mtume anawahadithia maswahaba, anasema bwana Mtume Muhammad, walipofika pale alimwambia maneno, mimi siwezi kuvuka huko, kuvuka mpaka huu kwenda huko mustawa, sina mamlaka hayo. Katika viumbe vyote alivyoumbwa Allah duniani na ulimwenguni, na kabla hajaumba dunia, mimi nina maarifa makubwa, siwezi kuvuka huko. Lakini mwenye mamlaka ya kuvuka hapa katika viumbe vyote vya Allah ni wewe peke yako. Kwa hiyo nitakuonesha Mungu alivyoniumba. Akajikunjua Ruhul Qudus mkunazini, walaqad raahu nazlatan ukhra. Mungu anasema katika sura 53. Hiyo ndo hali aliyokuwa nayo. Alipojikunjua mkunazini, Mtume anasema nimemuona kiumbe mwenye mbawa 600, sijapata kuona kiumbe kizito na kikubwa kama iko kwa Allah. Kama angesimama kati ya mbingu na ardhi, kichwa chake kingegusa juu ya mbingu ya saba, miguu yake chini ya ardhi ya saba. Ana mbawa 600, sadda ufuq. Mbawa moja inaweza kuenea pembe na pembe. Ina maana akikunjua mbawa mbili saba za mchana ulimwenguni, basi jua inawezekana lisivuke likaja likaonesha ulimwengu. Sema la ilaha illallah. Mbawa mbili inawezekana jua likaziba. Katika zile mbawa zake alizokunjua 600 zinadondoka vitu vya thamani, lulu, marjani, zabarjadi, rangi za tofauti zinaonekana, allati la ya'lamuha illa Allah. Mtume anasema ndani ya mbawa ya Roho Mtakatifu, ndani ya maumbile yake kuna vitu ambavyo kiumbe wa kawaida hajui isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu anashuka, sema la ilaha illa Allah. Sio tunaelewana? Kwa ajili ya Qur'ani ya la ilaha, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika na Roho Mtakatifu anakuja huyo, anashuka kuja kuadhimisha siku mzito kama hiyo. Wewe umejiandaaje juu ya hiyo Qur'ani inayoshukiwa na malaika na kiumbe mkubwa kama huyu wa Allah anashuka? Leo Qur'ani tunaisomea hitima tu, tukimaliza hitima tumefunga. Sema la ilaha illallah. Tena wengine kwenye hitima hata juzu zenyewe hawajui. Hawajui ile hitima yenyewe kusoma, lakini kwa sababu hitima hii ya mtu mwenye hela ni jahalia juzu. Sema la ilaha illallah. Mimi siku moja nishawahi kuwa nakusanya juzuu, nikamwona mtu mmoja ile juzuu kaipindua, maandishi yameangalia kule, yani kinyume mbele mbele nyuma, maandishi kayapindua. Alafu anasinzia. Lakini kajua kuna alfu alfu kachukua bwana. Nimwambia Sheikh, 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 nataka juzuu. Maalim, kuna aya hapa ilikuwa inanisononesha inazungumzia kiyama, ndio ilikuwa inaniliza. Kumbe alilala kabisa, eti kuna aya inazungumzia kiyama. Kuangalia ile aya inazungumzia habari za Firauni alionionyesha yeye. Kashachukua alfu. Tuseme la ilaha illallah. Sisi tunasomea hitima Qur'an. Tukishafunga nde basi. Tena hata wasiojua leta tafadhali tafadhali nijalie juzuu. Mwaka mmoja kule kwetu Temeke palikuwa na hitima maarufu sana kwa mzee mmoja alikuwa anakatakata vimeo. Sasa kwenye hitima ile watu wakawa kila mtu kachukua juzuu, anajua kuna hela itakuja. Watu walipogawana juzuu, kuna shekhe mmoja mkorofi sana, Mwenyezi Mungu amwie radhi, yuko akhira, marehemu Shekhe Yusuf. Shekhe mmoja alikuwa kazi yake anatembea na galoni la mafuta ya taa. Kazi yake anatafuta vibanda vya mashetani, maarufu sana huyo. Kachoma vibanda vyote vya mashetani Dar es Salaam, Pwani yote kachoma yeye, marehemu Shekhe Yusuf Mamba. Darwesh alikuwa mtu mmoja mkorofi sana.
Kafika pale kaona juzuu zimekamatwa na watu tofauti tofauti, akasema leo hapa tutasoma mmoja mmoja. Na yule bwana kwa bakola hachelewi. Sema la ilaha illallah. Hapa tutasoma kwa kusikilizana. Hii Qur'ani ya Mungu bwana. Watu wakachanganyikiwa. Watu jasho linawatoka. Kuna mtu mwingine anambia unaitaka hii? Ah, sina haja nayo. Sema la ilaha illallah. Bahati nzuri yule mzee mwenye hafla akaona hapa watu washaharibikiwa. Akamwambia shekhe, mimi naomba natoa rai moja. Wewe unasemaje? Tuchukue udhu tusome vizuri, tukue na udhu. Ili awanusuru wale wanafiki. Basi yule bwana mzee aliposema hivyo, wale tu tuwe na udhu. Ndiyo, naam. Kwani mwanzo mlikuwa mjui kama udhu ulikuwa muhimu? Wamerudisha haraka haraka kutaka kuwa udhu. Basi tumeenda kutawadha kwenye kurudia zile zimebakia juzu 20. Sema la ilaha illallah. Ina maana 20 zote watu walikuwa na uongo mtupu alikuwa anasoma baba. Zimechukuliwa yani 10 tu. Alafu Sheikh mnatuletea huni bwana. Tumsolie Mtume Muhammad. Nini maana yangu? Qur'ani hatujaifahamu umuhimu wake. Lakini hata huu mwezi wa Ramadhani tunawahifadhisha watoto wetu juzuu nyingi sana 30. Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu atuzidishie, tuseme inshallah. Ila nawakumbusha hata watu wenye harakati za kuhifadhisha watoto wanahifadhi Qur'ani mfano wa kasuku, haiwaathiri lolote Qur'ani Allah. Juzuu 30 mtoto hata juzu moja kwa tafsiri ya jui. Mshindi wetu wa juzu 30 tunampa gari huyu, basi hata juzu moja kwa tafsiri hajui. Kashinda. Ndo yale ninarudia, Qur'ani imekuja kutujenga tuwe wacha Mungu, ndo lengo la Qur'ani ya Allah. Kama inavyokuja saumu ya Allah, Qur'ani ifahamishwe, watu tuhudhuria sana darsa za tafsiri. Sema inshallah. Na darsa za tafsiri ya Qur'ani ziwe kila mahala, ndo kuufanikisha hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watoto wetu wanahifadhi Qur'an, lakini wanakuwa kama kasuku. Kwa nini Waislamu kasuku hamjasikia? Haujaingia kwenye nyumba ya kasuku ukasikia kasuku anasema mwizi wa mwizi, mwizi? Hamjawahi kuona? Kwani kasuku unafikiri akisema mwizi ndio anajua maana ya mwizi? Eh? Ndio sawa na wanetu wanaohifadhi Qur'an. Na wakumbusha, haya ni mambo ya kukumbushana. Bado tunatakiwa tuwajenge katika tafsiri. Tukiwapa tafsiri tu washakuwa wacha Mungu kuliko sisi. Sema la ilaha illallah. Usiku wa cheo, usiku wa Qur'an. Malaika wanashuka maelfu kwa maelfu kuja kuitukuza Qur'ani ya la ilaha illallah. Mmoja katika washairi wakubwa anasema sif lailatal maulidi wasfan hasana ma lailatul qadri siwaha indana ashraqat fabtahalat min aduna wa a'tadalat falam yakun fiha ma baina harri wasfiha wa bardi wasfiha wa bardi lailatul qadri min lailatul qadri tara ahsana qad jama'at afrahana wansana wasa'atna ni'man wa milana wasa'atna ni'man wa milana. Tuseme la ilaha illa Allah. Usiku wa cheo jamani ndio huo unakuja, lakini tujue ni Qur'ani ya Allah ndio Ramadhani tukufu. Tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Lakini naamisha hilo, hata maisha yetu tunaichukulia Qur'ani ni kisomo cha pili tena dhaifu. Sema la ilaha illa Allah. Maisha yetu ya kawaida tu, Qur'ani inaichukulia kisomo cha pili alafu dhaifu.
Tunasomeshana maisha mengine, madarasa mengine, tunatukuzana kwenye masala mengine, watoto wasome sana. Bwana, tazama maisha ya mtoto anaandaliwa kwenda madrasa sasa. Alafu mtazame mtoto ndo anakwenda kusoma Qur'ani ya Allah, alafu tazama maisha ya mtoto anakwenda kusoma school, shule ya kawaida. Nataka mnielewe tofauti yake kubwa. Asubuhi mama ataamka, atampigia mtoto shati, pasi, atampigia perfume, atamng'arishia viatu, atamchomekea vizuri, atampa nauli, atampa na hela ya kwenda kula miogo na soda. Mtoto nenda kasome Qur'an. Imefikia hatua hiyo sasa. Tazama mtoto anaenda kusoma Qur'ani sasa, kasharudi. Mtoto anaenda kusoma Qur'ani ya Allah. Yale manjenga manjenga yale ambayo anashindia shindia kama muuza mkaa, ndo anaambiwa wewe usivae nguo mzuri, si unaenda chuoni, kavaa yale pale yale. Anavaa manjenga manjenga, anakwenda kusoma Qur'ani Allah. Mtoto huyu jamani, ataitukuza Qur'ani huyu? Unamjenga mwenyewe kiakili mwanao kwamba huku nilikokupa asubuhi umevaa vizuri ndo kwenye maana, na huku vaa manjenga hakuna maana. Qur'ani mtoto anaenda kusoma kule. Tena mtu anapeleka watoto chuoni kwa sababu asimpigie kelele tu nyumbani kwake, sio kwa ajili ya wale watoto wetu kwenye kuwasomesha ndio tumefeli. Basi si mbali ya huko, basi mwalimu aseme jamani, mimi nakumbusha tu leo ile siku yangu Alhamisi ya ile yangu, waambieni wazazi wangu, wazazi wenu waniletee hela yangu ya Alhamisi. Basi mtoto atajipewa jibu la ajabu kabisa, mwalimu wako ana njaa, anaendekeza njaa kweli kweli yule. Sasa yule atakula nini? Anasomesha kitabu cha Allah. Huyu anamsomesha mwanao namna ya kujiandaa maisha baada ya kifo. Nini amjibu malaika atakapouliza man rabbuka, nani mola wako, kitabu chako nini, kibla yako wapi, nani ndugu zako? Anamsomesha mwanao namna ya kuepuka maasia, asije kupambana na adhabu siku ambayo wanadhau almawazina alqista yawm alqiyama, tutaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama. Kana mithqala habatin min hardalin ataina biha, liwe jambo mfano wa punje ya hardali tutaiweka mizanini. Wakafa bina hasibin, si tunatosha kuhesabu. Anaambiwa na mzazi, mwalimu, jiandae usifanye maasia, jiandae na siku ya Kiyama. Mungu anataka hivi. Anamwandaa mwanao namna wewe ukifa na ukiwa hai akuombee dua, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ewe Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili, warehemu wazazi wangu kama walivyokuwa wananionea huruma mimi utotoni. Anamsomesha mwanao aje kusaidia maisha yako wewe baada ya kifo na kabla ya kifo, akuombee dua, au huku umekufa unapunguziwa adhabu. Unaenda kumvisha majenga, alafu shilingi 50 tu ya kupeleka siku Alhamisi unamtolea macho, unamwambia ana njaa. Lakini huku utasikia na mimi nitasomesha wanangu mwaka huu mpaka wawe fisadi. Hela zimechukuliwa nyingi namna hii, mwanangu nitasomesha sana. Maana fisadi ni mwanawe awe mkuu wa wilaya fulani au katibu kata, alafu wananchi waende waulize, vipi, mbona hesabu hatuzioni, hazikai vizuri. Alafu kwa kuwa kasoma apige pige hesabu vya tofauti, aonekane wanadaiwa wao wana kijiji, kwa sababu hawajui kusoma. Basi bwana tusomeheane. Yani ndio fisadi. Tuseme la ilaha illallah. Yani anaiba kwa kalamu ya ilmu yake aliyokuwa nayo. Tuseme la ilaha illallah. Ndugu zangu katika imani, haya ninayozungumza kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu jalla shah. Huko utasomesha, hujakatazwa usomeshe, lakini unaposomesha kitabu ya Allah muoneshe mwanao unachokwenda kusoma ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme insha Allah. Watu wengine hata watoto wenyewe chuoni hawapeleki. Sasa angalieni, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawma idhin sha'nu yughnihi wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira. Siku hiyo utasemaje? Allah, huyu baba yangu mie alinisomesha huyu mpaka nikawa meneja wa kiwanda cha bia. Allah, huyu Baba yangu alinisomesha mpaka nikawa waziri mkuu mla rushwa. Hapana, hapana. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Tutakimbiana siku ya Kiyama. Somesheni watoto wenu alafu msiwape imani ya Allah jalla jalaluhu jalla shanu. Tumswalie Mtume Muhammad. Lipo jambo tunalighafilika nalo. Sasa hivi ukitaka kupata hela ya wazazi hata Waislamu, wewe andika tu English medium, hela umepata. Sasa hivi uonekane umesoma mpaka unaongea man are the protectors and maintainers of the women because God has given one more strength than Allah. Umeelewa uzuri eh? Basi kasoma huyo, kasoma kweli kweli huyo. Sema la ilaha illallah. Mimi nilikuwa Afrika Kusini, Waislamu walinialika Joburg, Durban na Cape Town. Nimeona machizi wanaongea Kiingereza. Sema la ilaha illallah. Lakini wewe mtoto wako hapa, man are the protectors and maintainers of the women because God has given one more strength than other. Hatari mwanangu, kasoma. Kasoma. Yaani ataka baba akwambia father wewe foolish father. Mwanangu darasa lako hili. Endelea kusoma vizuri mwanangu. Soma sana mwana. Kakutukana khalifu. Sema la ilaha illallah. Nini inamaanisha? Ilmu haikatazwi. Qur'ani imeigawa ilmu katika fardhi mbili. Kuna fardhu aini na fardhu kifaya. Ilmu fardhu aini ni mwanao mwenyewe, fardhi ya lazima ni kujua suratul Fatiha ya kuswalia, kujua swala yake. Hawezi akamwambia mtu bwana, nataka niswali nisomee suratul Fatiha, alafu wewe nisomee baada ya Fatiha, wewe ni rukuu, wewe kana rukuu utanisemea wewe. Hakuna fardhu aini, lazima asome, tuseme inshallah. Alafu kuna ile daktari wa kike hatuna hapa. Tumtoe binti mmoja akasome udaktari, watoto wake zetu wananyanyasika, wanachezewa na watu makafiri. Anakwenda mtoto kusoma Ulaya ili aje kuwatibia wazazi wake. Ile ni fardhu kifaya. Ina maana akikosekana yule tunapata dhambi wote, yule mmoja. Lakini akipatikana yule mmoja anabeba madhambi yetu sisi sote kwa ajili ya la ilaha. Si mnaelewa? Lakini fardhu aini maana yake wewe mwenyewe ndio ufanye. Sema la ilaha illallah. Nini maneno ya mwisho Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Mungu anamwambia Mtume Muhammadin katika suratul Hashri, lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya jabali, mlima wa aina yote duniani kama vile Kilimanjaro, tutoe mfano, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeliuona ule mlima unanyenyekea, alafu unapunjika vipande vipande, unasagika kuwa pambarare mahala pa mlima kutokana na kumwogopa Mungu. Qur'ani ingeshushwa juu ya mlima, mlima ungepotea. Mungu anasema watilka lamthalu, na hiyo ni mifano tu, nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, mifano ambayo tunawapigia watu wapate kufikiri. Hakuna kitu kizito duniani kushinda Qur'ani ya Allah. Sema la ilaha illallah. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llahi wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Yote haya sifa zote Mwenyezi Mungu amezishusha kwa ugumu na hasira, watu hawajui Qur'an.
Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na apa kwa maporomoko ya nyota. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim. Mungu anasema na yakini ya hiki kiapo ni kikubwa sana, kana kwamba nyinyi mngelijua. Innahu laqur'anun karim, hiyo mliokushushiani sio kitabu kijinga kijinga, hiyo ni Qur'ani tukufu sana. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na apa kwa maporomoko ya nyota. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, na hiki kiapo ni kitukufu sana kana kwamba mngelikuwa mnajua. Innahu laqur'anun karim, hiyo ni Qur'ani tukufu. Fi kitabi maknun, katika kitabu kilichohifadhiwa. La yamassuhu illa almutahharun, haigusu hiyo Qur'ani niliyokuleteni isipokuwa na watu walioswafi waliojitakasa na Allah. Sema insha Allah. Basi mwanao hata juzuu lake anapowekea anaweka kwenye mfuko wake wa suruali, mfuko ukija mnunulia wa juzuu. Sema la ilaha illallah. Waje walimu wawili wa shule, yule pale kaja wakati huo huo, utampa kiti kizuri akalie. Aje mwalimu wa madrasa, utamwambia mwalimu, nisubiri kwenye mti ule na maongezi kidogo, kwenye ule kuna jiwe pale. Ndio umetukuza Qur'ani wewe. Sema la ilaha illallah. Qur'ani ndio wale walioibeba Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa wabebaji wenyewe nao wanaifanya Qur'ani isitukuzwe. Tuseme la ilaha illallah. Baadhi yao kwa sababu hawaisomeshi Qur'ani, tukoisomeshwe. Na wallahi sisi tukijua vizuri Qur'ani tutafaulu sana kupita tunavyojua. Leo nashangaa maelfu ya watu wanalia sana na hadithi za Mtume Muhammad. Hadithi za Mtume zimekuja kuiswafisha Qur'ani, kuifundisha Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini leo nashangaa mamilioni ya watu hawajui Qur'ani ya Mwenyezi Mungu tafsiri yake nini. Hatujamaliza hata msafu kuwafasiria Waislamu. Hakuna. Sema la ilaha illallah. Hakuna ikhwani, hakuna. Tumsali Mtume Muhammad. Tukiweka mbele Qur'ani, tumeweka mbele Uislamu wote. Eleweni, ulimwengu wote tuliokuwa nao hatuna kitu kitukufu mbele yetu na muujiza wa ajabu kushinda Qur'ani. Qur'ani ina miujiza mikubwa. Bado hatujaisoma Qur'ani ya Allah na hatujaifanyia kazi hata kidogo. Ndio maana mtu akiambiwa jamaa, ndege, maprofesa hawa wazungu, ndege wametoka kwenye Qur'ani, utasikia ina maana ndio hiyo kul huwallahu. Yaani tunaikebei kwa sababu hatujui. Kusema la ilaha illallah. Hawa mashia wanatuchanganya kweli eneo hilo. Kul huwallahu ndio ndege. Haya bwana, tuwasikilize tutondoke. Hapana. Kuna vitu vijui kwenye kitabu cha Allah. Kila kitu kimo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fursa haipasi pana ya hivyo. Mifano hai iko mingi. Sio ndege. Kuna maneno Mungu kayasema ukiyafuatilia sana wewe utaogopa. Tuseme la ilaha illallah. Kwa sababu hatutumii falsafa. Qur'ani tukionea watu aibu kuwafasiria watu watakuwa hawajui. Tukiwafasiria juu juu tu au tukiwa na kazi nyingi watu watakuwa hawajui. Mfano Mungu anasema la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udha. Mungu haoni haya kupiga mfano wa mbu. Kwani kwenye Qur'ani kuna wadudu mmoja hapo? Duniani si kuna wadudu wengi? Kwani Mungu katoa mfano wa mbu? Sasa zama katika falsafa ya mbu. Mbu nani? Mbu mdudu mdogo sana. Lakini mbu leo amejenga viwanda mpaka magorofa kwa magorofa. Mbu leo. Mbu kuna watu wametengeneza viwanda vya ngao. Kuna wafanyakazi zaidi ya 1000 na kuna mtu anajiita mkurugenzi anatembelea Lexus pale. Bila mbu angekuwa pale bana. Bosi wao mbu. Ndio maana Mungu usitaje mbu ukasema mbu mbu. Kuna nana ukiingia ndani nini Mungu aseme mbu? Mbu kuna mtu anaitwa dokta anakwenda kusoma Marekani na PhD. Anakwenda kusomea malaria tu. Akija hapa anatisha. Anavimba, anaogopwa. Akigoma watu wanalia akigoma. Tutakufa mbu tu.
Mbu, mtu na mtu kaeka chandarua barazani kwake, anatengeneza 10 kwa kila siku. Yeye na wanawe anasomesha watoto na wanasoma na anakwenda chooni na watoto wake. Mbu. Basi ujue mbu ni bosi wa watu. Ndio maana Mungu akasema sio ni haya ya kupiga mfano wa mbu. Sema la ilaha illallah. Na maanisha hiyo ni mifano ambayo inahitajika watu wafasiriwe. Mungu mfano anasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Msikaribia zina. Zina ni uchafu na upotofu wa njia. Chukulia mfano Mungu anasema zina uchafu. Hivi karne ya 7 Mungu anasema zina uchafu kumwambia Mtume Muhammad. Mtu anaenda kuchezea uchafu anatoka bila maradhi. Wewe uende mvua imenyesha uende dampo, uchezee chezee wale ugali wa zamani wa dampo, ulambe lambe kwenye ule ugali uliotupwa pale, si unatoka unaharisha kipindupindu. Mungu kasema zinaa ni uchafu, maana mkichezea mtaumwa maradhi. Yameanza maradhi ya kagono, yamekuja sio kaswende. Sasa hivi kuna maradhi, mtu alikuwa bouncer, hayo maradhi yanakula hadi sauti. Mtu anakonda mpaka sasa soda shilingi ngapi? Wakati alikuwa bouncer huyo, soda shilingi ngapi? Sema la ilaha illallah. Asili yake zinaa. Sema la ilaha illallah. Yani maana Mungu asema uchafu, ukichezea uchafu, lakini uko mbali. Mfano Mungu anasema muoe, muoe. Alafu Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Na kutokana na zake ishara Mungu yupo ni kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu ndani yake. Piga bracket hapo tuseme inshallah. Kwani Mungu asema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu ndani ya hao wake zenu? Kwani mtu asioa ajiulize hana utulivu? Unaona kweli? Sema la ilaha illallah. Jitu alijaoa linakaa mwenge, saa 8 za usiku utalikuta Magomeni. Katulia wewe, sema la ilaha illallah. Anakaa mwenge, hakuna kutafuta nini? Mungu anasema wewe ni mtulie. Wenye ndoa shalala saa hizo. Mtu alijaoa linakaa Mbagala, utalikuta Ubungo 8 za usiku, afu linagonga dirishani, kwenye dirisha lenyewe kwa chumba anakaa watu 20. Wanalala watu watatu watano, wote wanawake. Mtu anagonga. Alafu ni yake mke mtu mmoja tu. Anagonga kwa ukucha sasa. Asipoamka ndo hali imeharibika, na akiamka wote mambo yote yameharibika. Mpaka swala ndo anagonga kwa nguvu. Wanaamka wote, mambo yameharibika, anaondoka. Wasinifu wao. Sema la ilaha illallah. Lakini Mungu hakusudii utulivu wako wewe. Kuna kitu Mungu anataka kitulie, shekhe. Tumsalie Mtume Muhammad. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu ndani yake. Wewe si ndio kichwa chako hiki? Unaweza kumcha Mungu sana, lakini Mungu ameweka material katika mwili. Kuna vitu mathalan ukifasiri aya kama aya unapata majibu haya. Mungu huwezi kusema sitakula, kashakwambia ule utakufa. Kuumba njaa kuna kitu kinaitwa haja. Kula wewe utasikia mkojo, utasikia haja, utagoma kwenda chooni. Kama alikuwa rais utakwenda kujisaidia. Unaweza kupita nje hapo ukamkuta mwanamke kavaa kama kavua, astaghfirullah, watu wanalaana, astaghfirullah, astaghfirullah, unaomba istighfari, yule mtu anakuambia mimi sielewi. Ndio pale pale unakuta yeye ndio anakuambia mimi nataka yule yule, astaghfirullah yako. Wewe una tasbih lakini yeye yuko hewani, astaghfirullah. Da, mambo mengine haya, astaghfirullah. Hapana, Mungu kasema muolee huyo. Tuseme la ilaha illallah. Wewe unataka ujifanya unajifanya unajua wewe. Haina istighfar wala nini hiyo. Hata ukishika msahafu umeushika kabisa, bismillahir rahmanir rahim, ukiangalia mbele kuna mtu anapita, mtoto wa Kikristo au mtoto wa kipagani ana dini kapaa chupi, bismillahir rahmanir rahim, mara yule na msahafu wako wewe utasikia jip jip jip, msahafu hata hayakiogopi hata msahafu. Kwa Mungu ndo kashataka uoe. Sema la ilaha illallah. Falsafa ya Qur'ani ya Allah. Sema la ilaha illallah. Yote haya jumla ya yote Qur'ani tuitendee haki kuifasiri katika mwezi. Tuseme inshallah. Tuhudhurie sana darsa za Qur'ani, kila aya moja ya Mungu ina maana. Miujiza iliyomo ndani ya Qur'ani, mikasa makana hadithan yuftara, ina maana katika Qur'ani. Mambo mbalimbali inajenga imani zetu kwa la ilaha illallah. Imani zitajengwa, tuseme inshallah. Visa mbalimbali Mungu anasimulia visa vya ushujaa, Watu walipambana mbele ya ufalme. Qur'ani hiyo Mwenyezi Mungu. Watu waliuawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unajengwa imani, tafsiri zetu tuhudhurie, tuseme inshallah. Mungu anakataza kitu kadhaa, wewe imani inakujaa. Mungu anaamrisha jambo kadhaa. Baraka. Ramadhani ni Qur'ani ya Allah. Mikasa mbalimbali utaikuta, amri, sheria, makatazo, makemeo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tujenge urafiki na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kuliko chochote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuseme inshallah. Na ucha Mungu maana ndio sababu, na swaumu inajua swaumu ni ucha Mungu kweli. Sio swaumu haina uongo, kwa sababu njiani anayefunga tunamjua. Ndio maana ya ucha Mungu. Inawezekana jitu limekula, limekaa ndani mwake, limekunywa soda, limekunywa supu, limetoka swaumu ya leo inaanza mapema, anawazuga wenzie. Tuseme la ilaha illallah. Ucha Mungu unapatikana, imani inapatikana. Qur'an inasimulia mikasa mbalimbali, vitu mbalimbali ndani ya Qur'ani. Angalia mikasa ya wafalme wa zamani, Mfano mikasa ya watu kulala miaka 309. Tuseme la ilaha illallah. Miujiza mbalimbali inapatikana. Watu wazungu wao, watoto saba wa kizungu tena Wataliano, Mungu anasimulia kwenye Qur'an. Zama za mfalme Dakianus, wazungu walikuwa tena kama tabia za wazungu na mbwa, wanafuga mbwa wazungu. Mungu akasimulia mkasa wao na mbwa wao, tabia zao wazungu kufuga mbwa. Mungu kawaza miaka 309. Kuna sababu imani, yani warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Imani inaanza tena. Mungu anasema nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Qur'ani mikasa si ya watu wa Firauni, mikasa watu wamelala miaka 309 toka zama za mfalme Dakianusi mpaka Tartarusi. Allah. Lakini sisemi mengi, tutajionea tukihudhuria. Tuseme inshallah darsa za tafsiri ya Qur'ani, tutajenga imani, ucha Mungu utakuwa mkubwa, tuseme inshallah. Na hata tukiambiwa Waislamu jambo hili tusikubali, tutakuwa tukubali kweli. Qur'ani ndio itatujenga. Bila Qur'ani tutaongopeana. Hata sasa Waislamu kesho tuandamane, mimi miguu yangu inaniuma uma kweli, maana kwa sababu mtu Qur'ani haijui, hajasikiza Qur'ani la ilaha, anaumwa miguu kwenye maandamano tu. Imani, tuseme inshallah, imani kwa ajili ya Allah. Mioyo yetu imekuwa dhaifu, hatukai mbele darsa za Allah. Maana kuna mtu mmoja tu mfano, watu wengine wasivyovumilia ile mioyo yao. Kuna mtu moyo wake ulikuwa dhaifu mpaka Mungu alishampaga riski, lakini kashindwa kuivumilia. Akatoa mfano mtu mmoja, mfalme kakusanya watu na binti kampamba vizuri mwanawe. Wananchi wangu, mi binti yangu nataka nimwozeshe, lakini kwenu nyie, ila nataka shujaa miongoni mwenu ndo atakayemoa binti yangu. Watu wakasema mimi kama kupigana nitapigana hadi nife, lazima nioe. Hawajajua nini wanaambiwa. Wengine wanasema hata kuwa simba nitakwenda. Mbele kuna bwawa la mamba kama 400 hivi wana njaa. Akaambia atakayeweza kuogelea kwenye ile bwawa la mamba akafika salama ng'ambo ndo nitampa binti yangu. Mamba wanafanya usema ana haja ya kumwezesha huyo. Wananchi wale wanasema ana haja huyo bwana yeye. Kaja kututania. Hata ingia nani? Muda umepita. Wengine wanasema si aturuhusu tuondoke bwana. Muone. Mara akasikia kwenye bwawa la mamba pwa kuna mtu anaogelea. Kidume kimeingia. Anasema kweli kile kina njaa. Moyo wake umeshindwa kuvumilia huyo mtu, ingawa alifaulu. Akavuka mpaka ng'ambo. Watu wakampigia makofi. Mfalme akamwambia, haya sasa umepata binti yangu na mali na nyumba ya fahari na nusu ya ufalme wangu. Yule bwana akasema sina haja ya binti yako wala mali zako. Mimi nina shida na yule alionisukumiza. Kumbe alisukumwa, nina shida na yule alionisukuma. Watu wakasema na mimi nitaka kushangaa. Yaani mtu na akili zake timamu aingie mwenyewe mle kasukumwa huyo. Tuseme la ilaha illallah.
Basi ile kuvumilia aoe kwanza alafu ndo amtafute yule mtu. Moyo wake umeshindwa. Kuvumilia kwanza aoe alafu amtafute taratibu, lakini yule bwana akasema sina haja. Anakuja kwenye ile eneo alosimama yeye, anamtafuta yule mtu anamsukumiza. Na binti amtaki, basi angeoa. Tuseme la ilaha illallah. Haya ndo maisha ya imani tulizokuwa nazo dhaifu. Tuseme la ilaha illallah. Tunaupenda ulimwengu, hatumpendi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumekuwa madhaifu wa kupitiliza. Mtu mmoja akasia mkasa, anasema mtu mmoja alitekwa na majambazi yeye na mkewe. Majambazi wakampiga sana, wakawaambia sasa tutakuueni. Lakini kabla hatujakuueni, jambazi kuu likasema nataka nijue majina yenu. Wewe jina lako nani? Kaulizwa mtu wa kwanza. Kaulizwa mwanamke. Ili serikali ikitangaza nijue nimekuweni wewe mtu na mkewe. Mwanamke akasema naitwa Debora. Jambazi kuu likasikitika sana, likasema mama yangu Debora jina la mamangu mzazi. Afu nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo siwezi kukuua wewe. Nikikuua wewe kama nimemuua mamangu. Ushapata bahati, sitokuua. Kabaki mwanamume sasa. Wewe jina lako nani? Mwanamume akasema mimi naitwa Steven, lakini kazini wanapenda sana kuniita Debora ili asife. Mimi naitwa Steven lakini kazini wanapenda sana kuniita Debora. Kazini anaitwa Debora. Kangangania anaitwa Debora kazini mimi. Ili asife tu. Jambazi kuu likacheka sana likasema wewe hata sikuui, umeamua kujiita Debora sikuue. Nyinyi nendeni, mmenifurahisha sana nyinyi watu wa leo. Maana yake udhaifu wa imani, mtu na mapenzi ya ulimwengu yuko tayari kujibadilisha kwa mahma awezavyo ili asife. Lakini yote haya ni mifano ya mioyo inavyoupenda ulimwengu. Mwisho wa maneno, tusomeshe sana watoto wetu Qur'an, tusome inshallah. Tuhudhurie sana darsa za tafsiri ya Qur'an mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuseme inshallah. Tuhudhurie sana mashindano ya Qur'ani mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuseme inshallah. Yani tukiwa na saumu, cha kutenda kikuu na cha kutufanikisha sisi, rafiki yetu mkuu awe Qur'an, mzungumzaji wetu mkuu awe Qur'an, kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya niliyozungumza nimeyazungumza kwa mahaba ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, na kutokana na hali yangu sema nilikuwa mgonjwa, ndio maana ikawa udhaifu wa kufika kabla, lakini leo vile vile nimejivuta kwa baraka za Mungu. Allah Jalla wa Ala kaniwezesha nimalize darasa hili. Kwa haya machache nilipofika ni panatosha, kutokana najua mtakuwa mmeshika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani ndio Ramadhani tukufu. Ramadhani imepata utukufu ikavuka miaka 1000 kushinda kwa sababu ya Qur'ani. Lengo ni kucheza na Qur'ani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa kuna tangazo fupi, kuna
Asalamu alaykum. Shehe, umetuzungumzia kuna hii miezi minne mitukufu. Za kwa nini iliitwa mitukufu? Tupe sababu kidogo ya kuwa mitukufu hiyo miezi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alivyosema, yauma khalaqa as-samawati wal ardi inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran, idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ardi, toka siku alipoumba mbingu na ardhi. Na siku hiyo hiyo minha arba'atu hurum, katika hiyo miezi mitukufu, katika miezi 12 akachagua miezi minne mitukufu. Kwa hiyo huu ulikuwa ni uamuzi wake mwenyewe Allah, kwa sababu hatuilinganishi na matukio, ingawa kuna matukio mengi yalifanyika katika miezi mitukufu, lakini sababu kuu yeye mwenyewe Mungu alichagua, kwa sababu alichagua siku ile ile alipoumba mbingu na ardhi tu, kwamba idadi ya miezi ni 12, na katika hiyo 12 minne ni mitukufu, mapenzi yake Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Simama hapo.
Alhamdulillah, shehe wangu kubwa, kwanza nashukuru kutokana na darasa ambalo umetufikishia, na imani kama ulivyozungumza kwamba tutakuwa tumepata kiasi fulani, japokuwa si vyote, isipokuwa miongoni katika wale ambayo mimi yamenipita kidogo Kutuambia Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Kwa tafsiri ya haraka haraka ndio hii ambayo inatusumbua leo, tunafikia kushika kalkuleta. Lakini swali langu linakuja kwamba Mwenyezi Mungu alipokusudia miezi 1000 inaambatana na swali la pili kwamba Mwenyezi Mungu alikuja akaiteremsha Qur'ani kwenye kutoka wingu wa dunia kufika kwa Mtume sasa miaka 23. Sasa swali langu la kwanza kwamba pengine itakuwa sio swali kwamba kurudia pale ambapo ulisherehesha vizuri miaka 1000 tofauti na tunavyokusudia. Moja. Pili, miezi iliyokuwa miaka iliyokuwa ikikusudiwa kufikia 23, elimu yake nayo nilikuwa naomba tupate kuweza kujua ilikuwa ikitumika miaka kwa hesabu ya namna gani ambayo mpaka ikapatikana hiyo idadi ya miaka 23. Inshallah, hayo ndio maswali yangu inshallah.
Sawa sawa. Swali lako zuri. La kwanza tayari ulikuwa umekusudia tu kuongeza kwamba khairun min alfi shahri. Nimesema Mungu amesema bora kuliko miezi 1000. Alafu watu wasiseme ni sawa na miezi 1000. Kuna min alfi shahri, kuliko miezi 1000. Ina maana usiku mmoja wa Ramadhani ambao iliteremka Qur'ani ni usiku bora kuliko miezi 1000. Lakini si hilo tu, Bwana Mtume Muhammad anasema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote katika Waislamu atakayesimama usiku wa cheo akiwa amemwamini Mwenyezi Mungu na kwa kutarajia malipo kutoka mbinguni kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo atakuwa kasamehewa dhambi zote alizozifanya nyuma. Nafikiri tumeelewana eh? Nasherehesha kidogo hapo, alisema nishereheshe kidogo. Kwanza, huo usiku wenyewe ukikutwa umesimama qiyamul laili, na qiyamul laili ni ibada yoyote inayokuja baada ya salatul isha, ndio inaitwa qiyamul laili, kuanzia tarawih. Tumeelewana? Basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kasamehewa dhambi zote alizowahi kutanguliza. Hadithi hii ni muttafaqu alayhi, rawahu imam almuhaddithin alladhaini huma aswahu alkutub almusannafa, yani Abu al-Husayn Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, Abu mwingine Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari. Hadithi sahihi kabisa, sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kwamba miongoni mwa mambo ambayo tuazimie kusimama kumi lote la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuseme inshallah, kwa sababu ndani ya hilo kumi la mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kuna Lailatul Qadr, sisi tunaelewana, ambayo ndio hadithi hii sahihi ameipokea Abu Abdullah Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari, pamoja na Abu al-Husayn Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, alladhaini huma aswahu al-kutub al-musannafa. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa hiyo tusimame tuseme inshallah. Kuna watu tuna midhambi humu, kama tunaoneshana tutaenda mbio wengine siku mzima. Sema la ilaha illallah. Lakini inasamehewa yote kwa baraka ya hii siku ya Qur'ani. Tuelewana? Hiyo moja nataka nishereheshe hapo muelewe uzuri. Na wengine wasifikiri Lailatul Qadr, kuna watu wanafikiri nyota ya jaa. Hiyo sehemu ya kusherehesha nimemuelewa kidogo shekhe. Nyota ya jaa inawaka sana. Usiku nimeueleza ulivyo. Sijekuwa kama mzee mmoja, wajukuu zake walikwenda kijijini na tochi kubwa wamepewa na baba yao, wampelekee babu yao. Wamemuuliza babu, mbona unaswali kucha usiku? Asema natafuta Lailatul Qadr. Kabla ya kumkabidhi wameghafilika siku mbili tatu iko kwenye begi. Lailatul Qadr babu nini? Lailatul Qadr nyota ya jaa inawaka mwa, yaani ina nguvu. Ule mtochi wanaona wale unawaka sana, sema huyu leo atatutambua. Mmoja akapanda juu ya mti, bwana mkubwa, Allahu akbar, sami Allahu hamida. Wameliwasha timu. Ehe, Mwenyezi Mungu pepo, wajukuu zangu wana matatizo mengi sana, wanasoma na mwanangu baba yao kwa mjini anamaliza maneno mpaka wale watoto wakadondoka juu ya mti kwa kucheka. Tuseme la ilaha illallah.
Kwa hiyo kwanza tuelewane hapo, tuseme inshallah. Maana kila mtu ana fikra yake kwenye maisha. Na uzuri wa maswali yanachanganua kidogo. Alafu nimesema miaka 23 imeshuka Qur'an. Miaka 23 ni ile ambayo Mtume Muhammad aliopewa utume. Sawa eh? Mtume amepewa utume akiwa na umri wa miaka 40, babul aqli 40 ama. Miaka 40 katika falsafa inaonyesha ndo mtu katimia kweli. Mtu katimia, si mzee si kijana, mtu aliyotimamu kapewa Mtume Muhammad. Kwa sababu philosophy inaonyesha miaka 40 bado kijana. Sawa? Lakini hata vile unaona Mtume sawa sawa na waliompokea sana walikuwa vijana wenzie, wazee walikuwa wanampinga sana kwa sababu ya ule umri wake. Lakini miaka 40 ndio alikuwa sasa. Hii miaka 40 hii aliyopata utume mpaka anakufa akiwa na umri wa miaka 63. Hapa Qur'ani muda wote ilikuwa inashuka taratibu kutoka pale Bait Isa kuja duniani kwa matukio. Ndio hiyo miaka 23. Na imeshuka kwa tofauti. Kuna miaka ile aliyokaa Maka imeshuka, kuna aya zinaitwa Makia, aya za Maka. Na kuna ile miaka aliyokaa Madina, kuna aya zinaitwa Madania, aya za Madina, sawa eh? Lakini zote zimeunganishwa katika miaka 23. Wabillahi tawfiq.
Naam, inshallah.
Moja ya mwisho.
Naamini na kwa kumuongezea hapo, za Maka zilikuwa ni zimeshuka sura 86 kwa muda wa miaka 13, na za Madina ni sura 28 kwa miaka 10. Kwa hiyo inakamilisha 23. Swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu kwa ustazi, namuuliza, aligusia kwenye upande wa kukurubia zina. Je, katika kukurubia zina kuna aina nyingi, hata akiwa ni mchumba wako au ni mtu ambaye sio mchumba wako, inakuwa ni kama kukurubia zina, umeshakurubia. Je, ukiwa na mchumba wako, ukiwa unaongea, labda unaongea naye kwa njia ya simu, sio kukaa naye kwenye chumba kimoja, wala sio kwa aina nyingine, isipokuwa unaongea naye kwa njia ya simu kwa ajili ya kumsalimia. Je, naye ni kukurubia zina ama ni vipi?
Sema la ilaha illa Allah.